Keti. Basi nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Msalama. Jina langu naitwa Geoffrey na nimeokoka. Yesu bado anatawala ndani ya moyo wangu na niko na furaha na tumaini katika jina lake. Niwafikishie salamu za familia yangu. Waliniambia nikikuja niwaletee salamu zao. Mmezipokea? Mmezipokea? Niseme ni vizuri Yesu wakati alikuwa anatoka ulimwenguni, kusoma Yohana 14 hapo mstari wa 27, aliambia wanafunzi wake, nimewaachia amani, amani ambayo haiwezi ikapeanwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata tunaposikia neno la Bwana, hata mimi naomba Mungu aweze kutupatia amani, na ni amani ambayo haiwezi ikapeanwa na ulimwengu. Basi naomba tuingie katika mahubiri ya siku ya leo. Na nilipokuwa nauliza Mungu vile nitakuja kusema siku ya leo, aliweza kunipeleka katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia 1 hadi 7. Na tena tukaenda katika kitabu cha Luka kama vile tumesomewa mstari wa kwanza wa 18 kwanza kuanzia 1 hadi 8. Na tulipokuwa tunaanza ibada, kuna ile mwongozo ambao tulikuwa nao ulitoka Waefeso 3 mstari wa 20, na huyo nitausoma. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo maneno ambayo tulianza nayo ni mtu anaitwa Paulo. Na Paulo alikuwa utumwani ama alikuwa korokoroni wakati alikuwa anaandikia Waefeso hii barua. Na basi akatambia Mungu huwa anafikiria ama Mungu huwa anatenda maajabu katika maisha yetu hata kuliko vile sisi kama wanadamu tunafikiria. Na Biblia inatuambia ya kwamba kuna huyu ama hii habari ambayo tumesomewa ya huyu mwanamke mjane. Na huyu mwanamke mjane alikuwa ni mfuasi, alikuwa anaamini kama vile mimi na wewe tunaamini. Na basi hata Biblia inanakali inasema bwanake alikuwa ni mmoja wa makuhani wa Elisha. Na ikalikuwa alikuwa ni mfuasi ambaye alikuwa anatembea na Elisha. Biblia inatuambia siku kama ya leo ikakuwa bwanake akaaga. Na basi huyu mwanamke wakati alikuwa na hiyo huzuni ndani ya moyo wake, bado hakuwa anajua ya kwamba bwanake alikuwa na deni. Na basi wakati hapo katika ile harakati ya huzuni, anakuta mtu anamtokea kwa boma yake na anamwambia, nimekuja kwa sababu bwana yako alikuwa na deni. Sijui siku ya leo ni mambo mangapi ambayo mimi na wewe tunapitia na imetufanya tukue na wasiwasi, imetuweka woga, imetufanya tukue na huzuni kama huyu mwanamke mjane. Na Biblia inatuambia ya kwamba huyu mwanamke mjane akaambiwa sasa ni lazima ulipe deni. Huyu mwanamke ako kwa shida, na sasa mwenye anakuja kumdai anamwambia ni lazima ulipe deni. Na basi akamwambia kile utafanya, vijana wako wawili wataenda kukua watumwa. Na wale tulikuwa Kiingereza, nikawaambia kama ukitaka kujua mtu wakati ule ukipatikana na deni na umeshindwa kulipa, Biblia ilikuwa inasema in the book of Deuteronomy 15 chapter 15 ya kwamba ulikuwa unachukuliwa unafanya kazi miaka 7 ukiwa mtumwa. Lakini Biblia ilikuwa inasema ikifika mwaka wa 7 ni lazima ungeachiliwa. Na pia Biblia inasema ukiachiliwa ni lazima ungepatiwa mali, ungeenda mikono mitupu.
Na kama ungefanya kazi miaka 7 na ukose kupewa kitu unapotoka, basi Mungu alikuwa anakuhesabia hiyo ni dhambi. Sasa huyu mwanamke ako kwa huzuni na ameambiwa ya kwamba watoto wake, vijana wake wawili wataenda. Lakini huyu mwanamke kwa sababu alikuwa anaamini na alikuwa ni mfuasi, akajua mimi kuna mtu mmoja ambaye anaweza badilisha hali yangu. Na Biblia ikatuambia vizuri ya kwamba huyu mwanamke aliweza kumlilia Elisha. Na wakati alienda kulilia Elisha, Biblia inatuambia ya kwamba Elisha aliweza kumsikiza. Nataka kuuliza kanisa siku ya leo, kuna yale mambo tunasikia, kuna yale mambo tunaambiwa, lakini Elisha wako ni nani miongoni mwetu? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba hata kama sisi ni waamini, shida bado zitakuja kwetu. Lakini swali ni je, wakati shida zinakuja katika maisha yetu tunampelekea nani? Jambo la pili tunaweza soma hapo mstari wa kwanza ni ya kwamba yeye huyu mwanamke aliweza kulilia Elisha. Wakati shida inakuja, jambo la kwanza tunasoma ni vizuri kama Mkristo, ingalikuwa umekuwa ukimwamini Mungu na changamoto za maisha zimekuja, kabla uambie wenzako, ni vizuri unalilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Mungu, kuna mahali Biblia inasema ni Mungu huwa anatawala fikra za viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uanzie na Mungu, ndiposa Mungu apatie marafiki zako mzigo ya yale mambo unapitia. Sasa huyu mwanamke aliweza kulilia Elisha na Elisha akasikia. Lakini Wakristo, wakati tunapitia changamoto za maisha, pia Biblia inatuonyesha ya kwamba mstari wa pili kuna kitu chema ambacho bado tuko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mwanamke wakati alililia Elisha, Biblia inatuambia Elisha alimuuliza, na wewe ungetaka nikufanyie nini? Yeye shida yake ilikuwa bwanake amekufa. Shida ya pili ilikuwa vijana wake wanashukuliwa. Basi Elisha akamuuliza, na bado tunazidi kuona ya kwamba wakati alimuuliza hiyo swali, ukiendelea kuona unakuta ya kwamba Elisha alimuuliza, na wewe uko na nini? Huyu mwanamke alikuwa anaona tu ile hali alikuwa ndani yake, hakuwa anaona ndani yake kunaweza kuwa na kitu cha dhamana. Na basi tunaona hiyo conversation, anafika mahali anaambia Elisha, mimi sina kitu, lakini ndani ya nyumba yangu niko tu na mafuta kidogo. Na asubuhi nikaambia watu, kile kidogo Mungu amekuaminia siku ya leo, ukipeana hiyo kitu mbele za Mungu kinatenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa wewe unajiuliza, mimi nimefuga, shule imefugwa, unasikia brigade wanakuomba pesa kwa sababu brigade week iko. Unaweza kuwa umekaa kama huyu mwanamke, unauliza wewe ni kama umefika mwisho, unaona ni kama hakuna tumaini. Lakini huyu mwanamke alifika hapo, lakini akapata jawabu. Tukimtumainia Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba ikalikuwa sasa tunajua siku ya kesho tunafungua shule, inaweza kuwa unajiuliza maswali, lakini huyu mwanamke anatutia moyo, anatuonyesha ya kwamba tukiamini Mungu anaweza. Na tukiendelea tunakuta ya kwamba mstari wa 4 na wa 3 tunakuta ya kwamba wakati huyu mwanamke alifika mahali akaambiwa na Eliya, basi fanya hivi, enda kwa marafiki, enda kwa jirani zako, uwaombe mitungi ambayo haina kitu. Huyu mwanamke wakati anapitia huzuni zake Aliweza kusikia mashauri ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza swali, wakati watumishi wa Mungu wanatupatiaga ushauri huwa tunafuata. Huyu mwanamke aliweza kunyenyekea, akajua mimi yale napitia siwezi, lakini nikienda niambie mtumishi wa Mungu vile atanishauri nitatenda. Na nilikuwa naangalia nikaona huyu mwanamke wakati alienda na vijana wake wakaomba mitungi kwa marafiki, kwa majirani, walikuwa wameambiwa vizuri, muende mjifungie kwa nyumba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na walienda kuomba hii mitungi kulingana na mahali imani yao ilikuwa imefika. Na Biblia inatuambia ya kwamba jambo ambalo lilitendeka ni ya kwamba waliweza kutii. Lakini siku hizi tunaishi, ninaona tunakaa maisha ya kawaida. Wengine wamewekelewa mafuta, wanatushauri, lakini hatutaki kusikia. Wengine tunaambiwa hii ndiyo njia, hatutaki kufuata. Na unajua inakuwa ni vizuri tunasikia vile Mungu anatunenea. Wakati tunapitia changamoto fulani, ni lazima Mungu anatumia mtu ndiposa aweze kutupatia mwelekeo, lakini hatutaki kusikia. Lakini huyu mwanamke aliweza kusikia na akafuata. Na Biblia inatuambia wakati walijifungia, waliweza kuweka mafuta, wakaweka na wakajaza mitungi yote. Lakini jambo moja ambalo linanifurahisha ni ya kwamba wakati walijaza mitungi yote ambayo ilikuwa kwa hiyo boma, na wakafikiria waende wakaongezee, mafuta haikutoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mstari wa 7, miujiza miwili inatendeka. Jambo la kwanza, huyu mwanamke wakati aliona mafuta haitoki, aliweza kuenda tena kwa mtumishi wa Mungu. Akamwambia, nimefanya na nimefanya, lakini mafuta haitoki. Naye huyu mtumishi wa Mungu akamwambia, fanya hivi, chukua sehemu uende ukauze na ulipe madeni. Bwana Yesu asifiwe. Napo jambo la pili, muujiza wa pili ni ya kwamba aliweza yale yatabaki muishi mkitumia. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni ambayo ilikuwa na huyu mwanamke ikakuja ikaondoka. Kwa sababu gani? Aliweza kunyenyekea, akaweza kusikiza vile mtumishi wa Mungu alimwambia. Tukiwa kanisa siku ya leo, nauliza, tunasikizaga wakati tuko kwa huzuni, wakati tuko kwa changamoto pamoja kama familia, tunafikaga mahali tunasikiza vile Mungu anatuambia. Nalo neno la pili likatoka katika Luka Mtakatifu mlango wa 18. Na Biblia inatuambia vizuri ya kwamba Yesu akapeana mfano. Yesu alikuwa anahubiri na parables na stories, kwa sababu alikuwa anataka kuchukua fikra za wale watu walikuwa anahubiria. Basi akawaambia, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa hakimu, na huyu hakimu hakuwa anamjua Mungu na hakuwa anaogopa Mungu, alikuwa anaishi tu. Na huyu mwanamke alikuwa ni mjane, na huyu mjane hakuwa anachoka, alikuwa anaenda kila saa kwa huyu hakimu ampatie haki. Lakini huyu hakimu, kwa sababu hakuwa anatambua Mungu ni nani, hangeweza kumtimizia. Na Yesu akaendelea akamwambia, ilifika mahali huyu hakimu akaona huyu mwanamke anamsumbua, wacha nimtimizie haja zake asikuje kunisumbua tena. Basi Yesu akatuonyesha ni muhimu sana kwa sisi wa Kristo kukaa tukiwa watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatujui ni lipi litafanyika siku ya kesho, ni vizuri tunaomba Mungu kama Wakristo. Tunajiuliza, tuko hapa na wengine wako hapa, lakini it is good for us and this is the time for us to pray as the decider. Tuulize Mungu, Tunasikia nini kutoka kwako? Mungu, tunakuomba utuonyeshe mwelekeo, kwa sababu tunaweza fuata hii tupotee njia, tunaweza fuata hii tupotee njia ama tupate njia. It is a high time to continue praying. Tuseme sisi si wakati wa kubishana, lakini wakati wa kusikiza vile Mungu anatuambia wakati huu. Wakati mwingi tunaweza enda na mass na tukose kusikia vile Mungu anatushauri. So ni vizuri tukae tukiwa ndani ya Yesu, kwa sababu ako na jambo na ako na suluhisho. Na tunasema nini kwa Kizungu? Tunasema it is not yet over until he says so. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali tunapitia kila mmoja wetu, it is not yet over until Jesus himself says it is so. So Mungu atusaidie na tukae tukiamini Mungu kwa sababu anatenda. Ephesians 3 verse 20 inatuambia kwamba Mungu huwa anatenda makuu kuliko vile tulikuwa tunawaza ama tunafikiria ama tunaona. Ni vizuri tujipeane kwa Yesu ndiposa aweze kutuonyesha njia. Mungu atusaidie kama kanisa, Mungu atuonekanie kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Ningeomba tusimame na tuambie Mungu, ile hali Mungu mimi ninapitia kama Gichuki, ninaomba uingilie kati. Ile hali Mungu umenipitishia, ninaomba Mungu nishike na mkono wako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naomba tusimame kanisa, tukiimba hii wimbo inaitwa Heri wa Mtumainio Bwana. Nataka ujipeane dakika moja kwa Mungu, umwambie najua kuna challenges tunapitia, lakini wacha tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Heri wa mtumainio